Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na KILLY. KILLY bwana, inavyoonekana baada ya kutoka pale KONDEGANG, sasa hivi maisha yake naona ananyapia nyapia kuelekea WCB, au tunaweza tukasema kwamba yuko huru, au sio? Kushabikia pande yoyote ile ambapo yeye anaona panafaa. Lakini kwa Harmonize toka ametoka pale hajawahi kuposti video yoyote ambayo ikimuonesha akisikiliza ngoma yoyote ya pale KONDEGANG kutoka kwa Ibra au kutoka kwa Harmonize. Na juzi hapa niweza pia kuletea taarifa kwamba bwana Ibra analalamika, anasema da, wasanii bwana, baadhi ya wasanii waliotoka pale KONDEGANG nikawapigia simu zangu hawapokei. Hawapokei kabisa, washike simu zangu. Sasa sijui kisa, sababu ni nini, lakini anasema mimi niko nao peace. Licha wao kutonipokelea simu zangu, lakini niko nao peace. Watu wengi sana walianza kusema kwamba ambao hawapokei simu ni KILLY na Cheed. Huenda wanaogopa kwamba huyu mwamba tunaweza tukaongea naye mawili matatu, alafu baadaye akampelekea bosi, bosi wakatunza clip, alafu mwisho wa siku wakaja wakatuaibisha kwenye mitandao ya kijamii, alafu hatua ambayo tulikuwa tumepiga kwa kipindi hicho wende ikashuka. So KILLY kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti video ambayo ikimuonesha akiwa kwenye gari akiwa anasukuma mkoko wake, alafu akiwa anaenjoy na ngoma ya kwake Diamond Platnumz Yatapita. Naona bwana kwamba maisha ambayo anayapitia leo hii, kesho ana uhakika Mungu atampitisha salama. Noma sana. Noma sana. Huyo ni KILLY bwana. Alafu mwamba yuko ana drive ngoma huko anakula hiyo ngoma, anasema hapo siku atasahau na watawaheshimu wale wote waliokuwa wanawadharau. Cheed sijui yuko wapi, lakini kila anaonekana kwake ni bata tu. Noma sana. Nadhani tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema KILLY akienjoy na Yatapita kwake Diamond Platnumz, alafu akaweka emoji hapo cheka. Huyu akaja akasema kwamba hata ukiwa humpendi lakini nyimbo zake ukizisikiliza au utasikiliza hata chooni. Yakaja akasema unamaanisha nini? Yakaja pia akasema kwamba mimi Chibu akiacha mziki na mimi naacha kushabikia mziki. Kwa sababu kwamba Chibu Denga huyo wasiompenda wanaenda kumsikilizia nyimbo zake hata chooni na kujifungia vyumbani au kujifungia vyumbani. Kwa sababu kwamba Simba ndio njia ya milele. Kwa sababu kwamba inabidi atafute followers kiasi juu kashapotea mtoto wa watu. Akaja akasema bongo bwana, akili zenu fupi sana. Sasa nyie hapo kinachowauma ni nini? Acheni uchawi bwana. Vijana wadogo mnaendekeza chuki zisizowasaidia chochote. Mbona anasema mbona wangu nao yupo free kufanya chochote, sio msanii mpuuzi yeyote yule. Sijui maana gani huyu. Hapa mwingine pia akasema kwamba anasema kwamba tatizo muda kwenye maisha, kuna kitu kinaitwa muda. Ukishapishana na muda unaweza ukajikuta unaua ili uweze kutrend. Kwamba bwana kuna kitu kinaitwa muda. Kuna kitu kinaitwa muda. Hapa mwingine akaja akasema kwamba hakuna namna, ni kujisogeza tu, huenda akaonwa.
Bosi anuniwi bwana, kwa sababu kwamba ukiachwa hizo ni kawaida kuachwa, kwamba hizo ni kawaida za kuachwa. Konde G jamaa gani huyo? Lakini anaonyesha kwamba KONDEGANG, au sio? Huyu akaja pia akasema kwamba nyimbo kanyimbo katamu sana, yani lazima uenjoy, yani unakumbuka tu mambo mbalimbali uliyowahi kupitia nyuma, lazima tu ikuguse kozi hakuna mtu duniani ambaye hajapitia changamoto, no matter what, kubwa kwamba no matter what, kikubwa no matter what, dogo hata kwamba dogo hata kama hujapitia, kwa kifupi ni tamu sana hiyo nyimbo. Anasema Chibu ameua ise. Anasema kwamba hiyo nyimbo ni ya mwaka 2023 kwa mimi, lakini ninavyoona japo wengine wametoa misumari but awi kwangu mimi huu ndo msumari wa moto kushinda yote. Anasema na enjoy huu wimbo kila siku. KILLY raha jipe mwenyewe bwana, usingoje kupewa utajilaa my brad. Utajilaa sijui maana gani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kapotea anatafuta trend mwe huyu. Yakaja pia akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba KILLY ni fundi wa muziki kwa sababu kwamba watu wanataka lebo aisee. Mwingine akaja akasema hakuna mtu mwenye shida na lebo sasa hivi. Uzuri ni kwamba pale alipo sasa hivi anapata pesa anaoitaka, kwa hiyo hakuna mtu anataka lebo. Mwingine pia akaja akasema kwamba gari lenyewe baya, kwa sababu kwamba hatumtaki mtia gundo huyo. Akaja pia akasema kwamba imeisha hiyo, inabidi kujisogeza tu, kwa sababu kwamba wasanii hawana shida, hawana shida, ila shida tunatengeneza sisi mashabiki, ndo shida inawakuta na wao. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba KILLY anazingua sana ise, ngoma gani hizi ameanza kusikiliza, kwa sababu kwamba monde ni kama maji, usipoyanywa lazima utayaoga. Akaja akasema kwamba kumbe huyu msanii bado yupo, kwa sababu kwamba sio mbaya, mimi mbona nilienda Next Level Music. Ni account fake ya Feza Case. Yeye akaja akasema sijaona ubaya wake, lakini mwingine pia akaja akasema kwamba mbona Kiparandezi anacheza kabisa nyimbo za Konde, kwani kuna shida gani KILLY akizicheza nyimbo za WCB? Na by the way hayupo KONDEGANG, ni msanii huru. Kwa sababu kwamba da kweli Simba ni kama video za X mbele za watu unajifanya au zifuatilie, lakini ukiwa mwenyewe unatazama kisiri siri. Sema Simba ni kwamba sema Simba ni babu yake kwa mziki, hakuna ubaya wowote. Anasema kwamba nenda atakushika mkono. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.